Mi nafurahia kushindwa kwa baba sana.
Hiyo ni kazi yako ama ni kazi ya Mungu?
Mimi nilipiga vigeregere sana.
My friend.
Eh?
Ha.
Aende nyumbani apumzike. Miaka nasonga.
Bwana DP, mambo ilienda aje huko Addis Ababa?
Hatukufanikiwa.
Na kumbe mlikuwa mmeenda wengi hivyo, ni vile tu mlikuwa mmeficha hii maneno.
Simejitokeza.
Imagine mimi nilikuwa na hope sana ati baba atachukua hii kitu asubuhi na mapema.
Mi nafurahia kushindwa kwa baba sana.
Hold it, hold it.
Kwa nini tena na vile ilikuwa nafasi nzuri ya Kenya kuongoza Afrika?
Kwa sababu tumeumizwa sana.
Yaani unamaanisha hii ndio ilikuwa taarifa nzuri sana kwako?
Mimi nilipiga vigeregere sana.
Continue.
Kuona baba ameanguka.
So, whoa.
Kwa nini sasa ukafurahia wakati sisi wenzako tunahuzunika?
Pole sana baba, umeanguka. Lakini rudi nyumbani ufanye kazi ututetee.
Wewe.
Lakini hii ni maajabu sana. Itakuwaje baba amekosa hii kitu alafu Wakenya wengine wana behave hivi surely?
Kuna watu nimesikia wanaongea na kiburi mingi sana.
Sio kiburi, wanasema wamefurahia sana baba kurudi nyumbani, hawakutaka ashinde hiyo kiti.
Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu.
Hata kama ni hivyo, unafaa kujua mimi ndio huchagua viongozi.
Hiyo ni kazi yako ama ni kazi ya Mungu?
Wacha maswali mingi, wewe jua hiyo ni kazi yangu cause mimi ndiye anafaa kuongoza.
My friend. Ha.
Bwana DP usikasirike cause huo ndio ukweli wa mambo. Na mbona mnaogopa ukweli hivyo?
Na nyinyi vijana nyinyi. Nyinyi vijana nyinyi, chungana kabisa. Chunga adabu.
Wewe tulia bana, hapana tisha watu hapa. Ukweli lazima utasikia.
Sisi wengine ni wrong number.
Oh my God.
Lakini mimi nashangaa na hii maoni ya watu about hii AUC position. But sijapata mtu anielezee ni kwa nini baba alikosa hii kiti tena.
Kama Raila hage nini?
Shut up everybody. Listen.
Hage haribu ile nini ya Gen Z. Hii Gen Z, maandamano ya Gen Z. Mungu akimhurumia huko angepata.
Hakuna.
What?
Hakuna.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Lakini si nimeona hata wengine wanalaumu rais ati yeye ndiye alifanya baba akafei.
Na ni kweli, it's true.
Oh my God.
Wewe Gachagua, ngoja kwanza, kwani hauna heshima kwa rais ama namna gani?
Sisi tunamheshimu rais.
Alafu mbona unaungana na wale wanamnyoshea kidole after AU elections?
Hapana sukuma sisi.
Mimi siwasukumii, but hujapatana na complaints ati watu wanasema Uncle Sam ndiye aliangusha baba.
Na tusimuweke lawama, hakuna makosa amefanya.
Sasa wewe Gachagua, sisi tutakuelewa aje ukianza kutapatapa hivyo?
Gachagua hana makosa.
Ala, kwani Okanga unataka kutuambia nowadays wewe ni mfuasi sugu wa Gachagua?
Mimi sikuwa napenda Gachagua.
Hiyo ni sawa, lakini swali ni mbona wakati alikuwa na face impeachment hukujitokeza kumtetea kama wengine?
Mimi nilikuwa nataka hiyo ofisi ifagiliwe yote. Kufa makanga, kufa dereva.
Exactly.
Wewe mimi usijaribu kuniweka kwa hiyo story, mambo inaweza haribika anytime.
Na mnaogopa kusema kwa sababu mtashikwa.
Hiyo sio uongo, ni ukweli. Ama wewe unadhani kuna mtu hapa anaweza taka ashikwe?
Mimi jela ni yangu, nimezoea.
Na by the way, the last time uliwekwa ndani kuliendaje? Cause nakumbuka ulipelekwa teke sana.
Ile kitu niliona.
Alafu ndio bado unajichocha hapa ati hata sisi tuongee ndo tuwekwe ndani kama wewe.
Yes.
Then Gachagua, before nisahau, ulikuwa umetuambia utatusimulia vile mambo ilikuwa 2022.
Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji.
Hata sisi tuliona, in fact hamukuwa mnaambilika walai.
Tukajifanya tunajua kondoo.
Na kuambia hata nafasi ya kuwakaribia wakati wa kampeni ilikuwa ngumu sana, especially kama uko na huyo kondoo wenye unasema.
Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya.
Sitaki kusema cause mnafaa kusikilia kwa ngozi ndio mjue hakuna mtu anaweza differentiate between real kondoo na fisi.
Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani?
Exactly. Si hata wewe unajua Wakamba husemanga experience is the best teacher.
In future tutakuwa careful.
Hiyo neno haitafaulu. Hiyo hakuendi hivi.
Kwani unataka kutuambia mambo ilikuwa ngumu sana cause hata mnaonekana mlishtuka.
Hii kondoo imekuja, tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote.
Imeanza kukula sisi sasa tuko na wasiwasi.
Inafaa hivyo.
Look at you. Eh?
Ndio next time muwe na uwezo wa kudifferentiate kondoo na fisi ama namna gani?
Mungu ndio anajua kila mtu kwa jina.
Lakini tena nikirudi nyuma nikumbuke ile kiburi mlikuwa nayo time ya campaign, walai inakuwa ngumu kuwahurumia.
Binadamu watakujua leo, kesho anajifanya hakujui.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Hiyo ni kawaida ndio, lakini si unajua inasemekana ni vizuri kusamea mtu aliyekukosea ndio upunguze mizigo.
Hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali.
Basi mnangoja nini? Si mpange ka meeting tumalize hiyo story hata kama ni kanisani.
Hiyo labda ukituombea leo utaomba. Tuone kama utagusa roho zetu.
Lazima itawaguza. Anyway, unasema aje kuhusu baba after mambo na AU kukamilika?
Huyo ni mzee wetu.
Utajua hamjui.
Na mbona hujai mwambia hata mkiwa na yeye ndio at least apate motivation ya diplomacy?
Na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge.
Hold on. Hapo unamaanisha nini ukisema ati unataka kumchunga?
Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem.
Please Gachagua, kuwa serious kidogo, mambo na jokes hapana.
Kama iko makosa?
Hakuna makosa hapo. But mbona mumpange na hiyo vitu yote? Kwani mko na nia gani hii yenye sisi hatujui?
Aende nyumbani apumzike.
Kwa nini sasa na mimi naona bado baba ako energetic kututetea ili tupate haki zetu zenye zimepotea?
Miaka nasonga.
Hapo mimi siwezi kubaliana na hiyo maneno even for once. Baba, where are you? Sijui kama umesikia vile mambo inasemekana huku nje.
Tuesday. Tuesday.
Baba, tupeleke polepole. Kwani iko nini on Tuesday? Ama kuna earthquake tena tuwe tayari?
Tunarudi uwanjani.
Ai, kwa barabara tena?
Yes, of course.
Mimi hapo huwezi nikuta walai. Naweza potea nikose kuonekana tena. Hi guys, how are you doing today? I hope mko fiti. It's a very nice week. Tumeanza fiti sana. So thank you for always coming back. Kumbuka this is Dawoh KE. We appreciate your presence. Remember to do as usual. Comment, like, subscribe, invite, share the link. Even drop your request down there in the comment section. We'll work on it. Thank you very much. Leo tumerudi tena kama kawaida with a brand new episode. Kesho tunatengeneza ingine. Remember to drop your request ndio tujue our next video tutaitengeneza aje. Hii ilikuwa request ya jamaa fulani, tumeifulfill kama kawaida. So the most important thing to our newest fans, make sure you subscribe, you like, you comment, then turn on the notification bell kama kawaida ndio usikose our latest updates. Thank you very much. To my returning viewers, kama kawaida, salute man, we appreciate your presence. Tunakufeel uki comment hapo chini. So tomorrow is a brand new one. Kaa ready because at exactly 6 tuna drop a new one. Tuangushie comment, tuangushie request yako, subscribe, invite your friends. Pia unaweza tupatia advice as we move on. Then nimeona comment section wajamaa wanaulizia hiyo membership option bado inasumbua. We will work on it very very soon. So make sure una stay hapa cause we upload daily. I wish you a nice day. Goodbye.